Aibu kwa idara ya mahakama nzima. Majaji wenzao wanawalaumu kwa sababu kama walifikia uamuzi kwamba Riggy G hakupata haki, basi jambo la kawaida na la kikatiba ni kusema basi tunainua, tunatupilia mbali hiyo impeachment yake. Badala hiyo wakasema watamzuia yule mtu wa Soprano aendelee kwa sababu huwezi kuwa na manaibu wawili wawili. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema sisi tunasema ndugu Riggy G ndiye deputy president wa Kenya hii? Kwa sababu hiyo ndio mahakama ili-establish. Kwa hivyo yeye kulingana na hiyo, wengine wanasema hawezi kusimama kiti. Kumbukeni huyu William Ruto na Uhuru wao wenyewe walikuwa wameshtakiwa kwa koti ya dunia Hague. Si walienda Hague? Si walienda Hague? Mimi mwenyewe niliwatetea dunia nzima. Nikaenda kila mahali kasema tuwe na mahakama hapa nchini, mimi na Kibaki. Lakini wakasema don't be vague, go to the Hague. Wao wakati walienda Hague hawakukataliwa kusimama kama president na naibu wa president. Tufanye haki kila mahali. Huyu ndugu Riggy G kama atakaka kusimama na atushawishi sisi tuseme tumuunge mkono, akona haki ya kikatiba. Ako pia na hao wenzangu, ndugu yangu Eugene, ndugu yangu wale wengine ambao yule the party leader wa ile party ya Kibaki, Democratic Party. Party leader ni ndugu yangu JB Muturi. Yeye pia ako na haki. Martha Karua ako na haki. Fred Matiang'i ako na haki. Ni kweli si kweli? Lakini tumeamua sisi wenyewe tutakaa tuangalie, hata kama ni scientifically, hata kama ni kufanya mambo gani, tuelewane mpaka tuhakikishe Kasongo amekuwa one term. Mtatuombea tufanye hiyo kazi? Mtatuombea? Riggy G amesema anaenda for 45 days kwa mlima. Unajua mimi Biblia inasema Mount Zion. Mount Zion, the holy place. Lakini huku kwetu Kenya, Mount Kenya, ukiunganisha Mount Elgon na Mount Kenya, alafu uchukue Aberdares, alafu uchukue Mau Forest, water towers za nchi hii, alafu tuombe Mungu wa Israeli, Abrahamu na Israeli yote, atatupatia majibu. Na majibu ni kwamba Wakenya wameteseka ya kutosha, na Bwana William Ruto ataenda nyumbani kama one term. Lakini yeye anatarajia jamii ya Mulembe atawagawanya. Anatarajia ile tu, ile tumaini ya kipekee ile inaweza kuzuia Ruto asiende nyumbani ni kugawanya jamii ya Mulembe. Nyinyi mkikataa, mjue Kenya mtakuwa mmeokoa Kenya kabisa. Mimi nilikuweko na mzee Kibaki, tulikuweko na mkubwa yake, ndugu yake mkubwa Eugene, Michael kijana wa Malwa, tulikuwa pia na Raila wakati ule, wakati ulisema Kibaki tosha. Sasa wakati umefika wa sisi mmoja wetu hapa tuseme ametosha, Ruto aende nyumbani. Mtatuombea? Lakini kusema kweli, nyinyi jamii ya Ingo, nyinyi wana Mulembe, mtashikamana? Mtashikamana? Mimi nahofia ndugu yangu mmoja anaitwa Madividi, tulikuwa tukimuita hivyo. Alisema akuja nasa hawa, nasa hawa. Alikuwa wa kwanza kunaswa. Tumuombee huyo ndugu, amenaswa mpaka amenanisika. Weta naye ndio huyo analeta Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ambaye alikuwa na huyo Ruto huku Ingo, alikuwa anakimbilia huku. Yeye kwake, muamini msiamini, apati kiti kama mbunge tena. Haiwezekani. Watu wa jamii ya Mlima Kenya wameamua yoyote yule alijaribu kupiga kura ati Riggy G atolewe kwa mamlaka, huyo tena hataona mbunge.
Tunawaambieni ukweli hapa. Mwisho, mimi nataka niseme asante kwa Cleopa kwa kukubali kwamba ataunganisha hawa ndugu zetu mpaka tuongee sauti moja. Kwa mfano mimi nitembea Kenya nzima 4 years bila kuogopa, bila hata kujali afya na kila chochote, na huyu ndugu Eugene Wamalwa tumetembea kila mahali. Alafu akaja ndugu yetu mwingine akasema tawe, Mluya hataki maneno ya kudhulumiwa tena, hataki poverty, anaitwa George Natembeya. Hawa wanaume wamejaribu, na tena walikuwa na chama cha DAP. Na wasihi hicho chama cha Democratic Action Party ndicho chama ambacho pekee kimekataa kununuliwa na Kasongo. Mjipigie makofi. Kwa hivyo lazima tuwaenzi viongozi hawa na tuwahimize waongee na sauti moja ndio Kenya ipate kupona. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Mnataka mkipata nafasi mtembee Ukambani, mtaona. Ukambani ni nchi kubwa sana. Utanipa kuku? Na kuku kwanza mimi nina njaa. Huyu jamaa ni mkarimu. Yaani sijui ni viongozi wangapi Kenya hii wanaweza kuita mkutano kwa nyumba yao usiku. Kama hakuna. Tumpigie Cleopa makofi. Mimi na kikundi ya Wiper Patriotic Front tunatangaza kwamba kura yetu, support yetu ya ugavana wa Kakamega County itaenda kwa Cleopa Malala. Na tuko na marafiki wengi, marafiki wengi. Hata maombi, maombi si ni kitu. Maombi ndiyo kila kitu. Kwa hivyo nitangaze kuna waheshimiwa ambao wametoka mbali, hata kabla ya nimeona hapa Mheshimiwa Mwafrika mjumbe, asimama tu onekane. Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, hiyo ni timu Rigiji. Ataongea kwa sababu tuko nyumbani. Kwa hivyo kwa sasa kuna wengine wametoka Ukambani, kuna senator wa Kitui na wale wenzake. Kwa hivyo Justin JB Muturi, Justin Bidan Muturi. Sijawahi kuona mtu kama huyu. Yaani huyu jamaa yeye alienda kwa Ruto akamwangalia, sema nataka mtoto wangu aachiliwe. Akaachiliwa mara moja, akasema hiyo haitoshi, na wale ambao hawawezi kufika kwako kama mimi, watoto wao watafanyiwa nini? Tarehe 25 mwezi huu itakuwa the second anniversary ya Gen Z Revolution. Na kwa hivyo Wakenya wote, mimi nilisema tutakuwa tukitangaza 25th of June itakuwa national holiday, tukichukua mamlaka ili kuwaenzi watoto wetu ambao walimwaga damu kwa kutetea haki ya kikatiba ya wazazi wao na wao wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumlete Bwana JB Muturi, Party Leader, Democratic Party.
Ndema musukuru.